Nimelala peke yangu na familia yangu, nashtuka namkuta mwanaume akiwa kifuani, tena akiwa uchi.
Muda unakuja na kutatanisha. Yuko kifuani.
Aliponijeruhi, alinijeruhi hili eneo kwa sababu huu mkono huu aliuacha unaning'inia, huu mkono ulikuwa unageuka hivi, huu mkono huu, na alikata hichi hapa kidole kilikuwa kinaning'inia.
Watoto wanamwambia mama, basi vua nguo, atatumaliza na mapanga.
Hawa ni baadhi ya wanawake kutoka mkoani Kigoma wakielezea unyama wanaokumbana nao kutoka kwa kundi la vijana almaarufu kama Teleza. Ilikuwaje vijana hawa wakaitwa Teleza?
Teleza ni kundi la wanaume ambao wanapatikana mkoa wa Kigoma ambao wamekuwa wanabaka wanawake na wanawaingilia usiku, awe mwanamke ambaye ana mume ambaye mume wake anakuwa amesafiri, au ana mume hana mume, ni mjane, ni ambaye hajaolewa, ambaye amezalishwa akatelekezwa na mume wake, ambaye ni binti. Kwa hiyo na wanaingia kwenye zile nyumba usiku, na anapokuwa anaingia kwenye zile nyumba anakuwa amejipaka oili chafu, anakuwa amejipaka mwili mzima, au amevaa maski mwilini kajipaka kolie. Kwa hiyo ndio maana na pale unapokuwa unamkurupua kwamba unajaribu kumshika au watu wakijaribu kumshika anateleza, kwa sababu ukija kujiangalia, kwa sababu ya kuteleza ndio maana wakamuita Teleza, kwa sababu unajikuta umebaki na mafuta mkononi au ile oil mikononi, au kwenye nyumba zingine ambazo ameshaingia unakuta kuna oil kwenye mashuka.
Lengo kubwa la Teleza kwa wanawake hawa ni nini?
Huyo baba hajali una mtoto, hajali una mimba, hajali una kila kitu. Anachojali akubake, na baada ya kukubaka achukue panga akupige.
Kwambia hivi, kaa kimya. Kama una hela wanabeba, na kama wafu kinachofuata wanakuomba mapenzi. Ukiwapa mapenzi hawakuzuru, ila watakufanya kama mke wao, watakufanya mbele na nyuma wataondoka.
Alafu mbaya zaidi, Teleza anapoingia ndani, kwa wale wamama ambao wamelala na watoto wao, ina maana watoto Teleza anatekeleza ubakaji wake huo mbele ya watoto.
Matukio yanayotekelezwa na Teleza yameonekana kuwaathiri wanawake wa mkoa huu kwa namna tofauti, kama kupata magonjwa ya zinaa, mimba zisizotarajiwa, kuingiliwa kinyume na maumbile, kupata vichaa, kuachika katika ndoa zao, kuathirika kisaikolojia na hata kupoteza maisha.
Ndio maana sisi Kigoma, ndio maana maradhi haya yani hayatuishi, maradhi kila leo ukimwi hautuishi.
Na maradhi mpaka tunahisi hayatuishi, tunahisi labda hao vijana wana maambukizi, kwa hiyo wanatumia kutuambukizia watoto zetu, wa mama zetu, wazee.
Kwa sababu kwa kila siku wana maambukizi ya ukimwi na sisi wenyewe
Juzi hapa ameingiliwa mtu na amekatwa mapanga, ameziniwa mpaka amekufa.
Akarudi tena kwangu mimi sasa huku nikiwa na watoto. Kusema na kweli alinishambulia, aliniumiza usoni, nadhani kovu mnaliona lipo hapo usoni.
Liko wapi?
Haya, na binti jirani yangu kabakwa mama mmoja ndo ametoka kujifungua, bado ana damu za uzazi na siku kama vile chache tu, umeelewa?
Tumbo bado bichi bichi.
Na ndani ya hiyo hiyo nyumba tena ikuja bado kubakwa binti bado mbichi, umeelewa?
Matukio haya hayamuathiri mwanamke peke yake, bali hata watoto nao wapo kwenye hatari ya kuathirika na janga hili.
Mwanamke abakwe mbele ya watoto wake, mabinti zake, alafu mwanamke watoto zake wako chini ya ulinzi, anasema ukisimama mimi nitakupiga panga. Mtoto anasimama anakaa anatazama sasa, kwa sababu mtoto.
Wanaambiwa tokeni kwenye kitanda, kaeni chini.
Wale watoto wanavyoona kipigo cha mama na anakipigwa na Teleza ili atekeleze lile Teleza analolitaka, watoto wanamwambia mama, basi vua nguo, atatumaliza na mapanga. Maana watoto wanakuwa wako chini ya ulinzi, maana wakitoka watapiga kelele.
Na je, hali ipoje kwa kina mama hawa pindi wanapokwenda katika vituo vya polisi kwa msaada au katika vituo vya afya kwa matibabu?
Ukienda hospitali unalipa kuanzia mwanzo hadi mwisho, na muda huo umepata matatizo na amekuibia hela, lakini unaambiwa mapokezi toa 5,000,
Unahudumiwa hivyo hivyo, Mapokezi unatoa hela kila kitu,
hela daktari 7,000, kushonwa unalipa.
Kushonwa
unalipa.
shilingi ngapi?
Na nakumbuka nilipa shilingi 30,000. Nilipa 30,000 na bado PF3 najazwa ni shilingi 5,000.
Hatuna thamani kwao tena.
Unapofika reception polisi wanakuuliza na wewe Teleza?
Nani Teleza?
Mungu wangu.
Vipi amefanikiwa?
Jamani, amefanikiwa?
Ndio la kwanza.
Ndio swali la kwanza tunaulizwa na serikali.
Alipita.
Wale askari wakaniuliza, wewe naye vipi? Nikasema nimepigwa mapanga na Teleza. Vipi amefanikiwa? Kweli nilisikia kama vile roho inaniuma. Nikasema huku kufanikiwa ni kufanikiwa kitu gani? Au je, ningefanikiwa kubakwa wao wana faida gani?
Kuna baadhi ya watu wamekamatwa, wamefungwa, ndio hiyo miaka 2, mwaka, wengine ndio hivyo wamepewa kifungo cha nje. Sema kweli. Kweli mtu unafungwa kifungo cha nje. Mimi nina labda kwa uelewa wangu mdogo, lakini ninavyosikia kosa la ubakaji ni maisha au kwa nani, labda kwa chini zaidi miaka 30, na inategemea amefanya nani kwa nani, eh? Lakini leo unafungwa miaka 2 kosa la ubakaji.
Ili kuwa na jamii salama na imara, mchango wa mwanamke unategemewa kwa kiasi kikubwa. Tuungane kutokomeza teleza dhidi ya wanawake mkoani Kigoma.
Nafsi yangu mimi naumia sana. Yaani kama serikali ipo, tunaomba tusaidie.
Loveness Muhagazi, Watetezi TV, Dar es Salaam.